Dokta,
Una shida gani?
dokta, najisikia vibaya sana,
Hebu uniambie unajisikiaje?
najisikia baridi mno. Alafu pia dokta, sasa hivi naharisha sana dokta. Dokta, mimi kila saa nashinda chooni.
Oh, pole pole pole.
Dokta, alafu pia na kichwa kinaniuma sana.
Pole sana, ehe.
Dokta, mimi nahisi nakufa na sijui hata shida ni nini. Naomba unisaidie. Oh, Mungu wangu.
Amna, hawezi kufa bwana. Usiseme hivyo, hawezi kufa. Sasa ngoja nikufanyie vipimo.
Sawa dokta. Dokta, najisikia baridi sana, siwezi kujifungua uso.
Sasa kijana, nahisi kuna tatizo sio kubwa sana, ni dogo tu. Kijana, unaifahamu nyimbo ya Dodo ya Alikiba?
Ndio.
Hiyo nyimbo itakusaidia.
Mimi sasa nyimbo itanisaidia nini? Dokta, unaleta masihara wakati mimi naumwa.
Ndiyo ni nyimbo. Kijana, nisikilize mimi. Mimi si dokta, nisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Sasa sikia nikupe dozi. Unatakiwa usikilize Dodo kutwa mara 3, alafu Hawataki ya Keituga kutwa mara 4. Kwanza unaijua nyimbo ya Omukwano Gwo ya TommyFlavour?
Hii mpya ya TommyFlavour ndiyo naijua.
Huyo huyo TommyFlavour. Na yenyewe sikiliza mara 5 kwa siku.
Sawa,
Sasa hiyo Dodo unatakiwa usikilize mara 3, nilikosea, mara 3 haitofaa. Sikiliza mara 6 kwa siku. Alafu Keituga unamfahamu?
ndiyo.
Ya, Keituga sikiliza Unaniona kutwa mara 3. Lakini pia isikilize Sherikoko, unaifahamu?
Naifahamu ndio.
Sherikoko sikiliza kutwa mara 2. Usipopona nadhani utakuwa na matatizo mengine tu binafsi. Lakini hiyo dozi niliyokupa ni dozi sahihi katika maisha yako. Hawa vijana wa Kings ni wanasaidia sana. Kwa hiyo kijana wanaitwa Kings Music. Ukitaka kujua kwamba maisha ni matamu kuliko kitu chochote, tafute hizi dawa nilizokupa. Lakini ukitaka kujua kwamba maisha ni machungu baada ya kufa, usisikilize. Hiyo itakuwa ni shauri yako. Mimi sitokuwepo huko ukifa. Ukifa ni wewe, mimi nitakuwa nishamaliza kazi yangu. Kwa hiyo kafanya hivyo, hivi vitu vitakusaidia sana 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 sana, kwa sababu kila ni chuo cha dawa, kila ni chuo cha mziki, na mziki ni dawa. Unapata vitamini nyingi sana. Sawa? Mimi naenda. Utamwachia mama yako maagizo ya kila kitu. Sasa wewe usipofuatilia ni wewe. Sawa?